Bwana, nikukaribishe katika hii sehemu ya 36, mzigo mtamu wa kuitwa Sweet Love kutoka kwake Saidi JR. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Sasa bwana, nikukumbushe katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo rais anamkaribisha mke wake pale ofisini na anamuuliza kwamba mke wangu, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Eliana ana pacha wake? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yule mwanamama Eva Madinda yuko hai? Nataka uniambie ukweli bwana. Hapo rais alichachamaa kweli kweli. Sasa itakuwaje? Mwanamama huyu Yolanda uovu wake wote umefichuka ya kwamba alimuiba Eliana na yeye sio mama halisi wa Eliana. Ah, patamu hapo. Rais amechachamaa, anataka kujua ukweli. Hebu karibu kwenye hii sehemu ya 36 tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Mimi naitwa Ankojay, inapatikana Instagram na TikTok kwa jina hilo hilo moja la Ankojay Simulizi. Evana, karibu. Naam, mlango wa chumba cha rais ulifunguliwa kwa upole. Mwanamama Yolanda ambaye ni mke wa rais aliingia mule ndani akionekana ni mwenye hofu sana. Alikuwa ameshikilia mikono yake mbele ya tumbo lake, macho yake yakikwepa macho ya mumewe. Chumba cha ofisi kilikuwa ni kimya, ila hewa ilikuwa ni nzito, hewa ya hasira na taharuki. Mheshimiwa Rais alikuwa amesimama nyuma ya meza yake, mikono yake ikiwa imeegemea juu ya meza ya mbao ya kifahari. Uso wake ulikuwa ni mkali, mishipa ya shingo ilijitokeza na pumzi zake zilitoka kwa nguvu kana kwamba alikuwa anajizuia kulipuka. Mheshimiwa Rais alipomwona mkewe akiingia, alinyanyua kichwa chake taratibu na sauti yake ilitoka kwa ukali usiokuwa ya kawaida. Yolanda. Alitamka jina hilo kwa ukali na kisha akasema, unaweza ukaniambia ni nini hiki kinachoendelea? Mwanamama Yolanda alisogea hatua chache mbele, alijikuta akikwama. Machozi yalimjaa machoni mwake lakini hakuweza kujamwaga. Mimi. Mwanamama huyu alijikuta akishindwa kumaliza sentensi. Sauti yake ilikuwa ni dhaifu, ikivunjika kana kwamba moyo wake ulikuwa unagonga kwa hofu. Mheshimiwa Rais alipiga hatua moja mbele, akiegemea zaidi meza yake, kisha akasema, sitaki uniambie kwa kunidanganya. Nataka ukweli. Zile taarifa ambazo zimesambaa mitandaoni kuhusu mwanamama Eva Madinda na hao mabinti mapacha, nataka kujua kila kitu. Je, kuna ukweli wowote katika hayo? Na wewe unahusikaje? Ina maana kwamba ni kweli binti yangu Eliana ana pacha wake? Kwanza inawezekana vipi hilo? Nataka kujua. Mwanamama Yolanda alihisi miguu yake ikitetemeka. Alivuta pumzi ndefu, lakini bado alihisi kinywa chake kimekauka. Mume wangu, sio kila kitu kilichosemwa mitandaoni ni cha kweli. Watu wanapenda kuchochea mambo. Sihitaji kisingizio. Naam, Mheshimiwa Rais alimkatisha mkewe kwa sauti kubwa kiasi cha kumfanya sasa mwanamama huyu Yolanda kurudi nyuma hatua moja. Sio kwamba sijui. Najua ya kwamba mitandao inaongea mambo mengi tu, lakini huu ni uvumi wa kiwango cha juu kabisa. Nataka kusikia kutoka kwako, kwa mdomo wako, bila ya kupindisha. Je, ni wewe uliyemsababishia ajali mwanamama Eva na kisha ukatangaza ya kwamba amekufa? Je, hawa watoto kweli ni mapacha waliotenganishwa? Nataka jibu bwana. Hapo mwanamke huyu Yolanda alikunja vidole vya mikono yake, alishusha macho yake chini, maneno yalimganda kohoni.
Mimi sikutaka haya yote yatokee. Nilikuwa najilinda mimi na familia yangu. Naam, Mheshimiwa Rais alipiga meza kwa hasira na kisha akasema, kujilinda? Unazungumza vitu gani we mwanamke? Ina maana unataka kuniambia kwamba haya yote yanayoendelea ni ya kweli? Ina maana unataka kuniambia haya yanayoendelea ni ya kweli? Mwanamama Yolanda alitikisa kichwa, machozi yalianza kumtoka. Nilichokifanya kilikuwa ni kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yetu. Nilitaka tu kuhakikisha kwamba hakuna kitu kitaleta doa katika jina lako. Nilihofia yule mwanamama Eva angerudisha mambo nyuma na kuharibu kila kitu tulichokijenga. Hapo Mheshimiwa Rais alionekana kuchoka hoi. Alitamani pengine ule uwe ni uvumi tu wa kumchafua mkewe mitandaoni, lakini kiuhalisia haikuwa hivyo. Kumbukumbu zilimrudisha nyuma, akamkumbuka vizuri mwanamama Eva Madinda, mwanamke aliyewahi kuwa na mahusiano naye enzi hizo akiwa bado kijana mdogo. Alikumbuka kila kitu Mheshimiwa Rais. Alikumbuka namna walivyokuwa wakishirikiana pamoja kutafuta maisha na kujiingiza kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini ghafla tu alikuja kupata taarifa ya kwamba mwanamama Eva Madinda amefariki kwenye ajali ya ndugu. Hivyo tokea kipindi hiko alikuwa akiishi kwa kutambua kuwa mwanamama Eva Madinda alishakufa miaka mingi iliyopita. Hapo kwanza Mheshimiwa Rais alimtazama mkewe kwa macho makali na kisha alianza kuongea kwa kumwambia, Yolanda, hivi unawezaje kufanya kitu kama hiki? Ina maana yote hii ilikuwa ni mipango yako? Ina maana ni wewe ndiye uliosuka huu mpango wa kunitenganisha na Eva Madinda, si ndio maana yake? Na kama haitoshi ukaona bora umwangamize kabisa katika hii dunia, si ndio? Mume wangu, sikuwa na namna nyingine. Hebu kaa kimya. Usiniambie huo upuuzi wako hapa. Hebu ona sasa matatizo ambayo umeyasababisha. Nitawaeleza nini raia mimi? Huoni kama umezidi kutia doa serikali yangu? Yaani wakati nipo napambana kusafisha serikali yangu dhidi ya sakata la waziri mkuu, wewe tena unaamua kuweza kuniongezea mzigo. Hivi kweli? Hapo Mheshimiwa Rais alitulia kidogo kana kwamba anatafakari jambo na kisha akasema, alafu kwanza hebu subiri. Vipi kuhusu watoto? Ina maana ni kweli Eliana ana pacha wake, si ndio manake? Mke wa rais akiwa analia huku uso ukiwa umemshuka kama mbuzi wa hitima, alijibu kwa unyonge, sina uhakika na hilo mume wangu. Hebu sikiliza mama Eliana, mpaka hapa nilipo nimevurugwa sana. Sasa na wewe usiwe mzigo zaidi kwangu. Hebu niambie kila kitu, niambie ukweli wote. Hapo Mheshimiwa Rais aling'aka kweli kweli, huku akimtazama mkewe kwa macho makali mno. Mwanamama Yolanda kwa kuogopa hasira za mumewe ilibidi tuanze kuongea. Nisamehe sana mume wangu. Najua nimekosea, ila sikuwa na namna nyingine. Ni kweli nilihusika moja kwa moja kukutenganisha na Eva Madinda kwa sababu niliona kabisa unaenda kumuoa yeye badala ya mimi. Wivu ndio ulionifanya nikachukua uamuzi huo. Nilipofanikiwa kukutenganisha na yeye, nilijua kila kitu kimeisha baada ya sisi kufunga ndoa.
Ni mwezi mmoja mbele baada ya kufunga ndoa nilikuja kugundua kwamba Eva Madinda alikuwa na ujauzito wako tayari. Hivyo kwa kulinda heshima ya ndoa yetu, maana ndo kwanza ilikuwa ni changa, niliamua kumchukua Eva na kisha nikamficha kwenye nyumba moja huko Majoe, na nilihakikisha anapata mahitaji yake yote kama mama mjamzito kadiri mimba yake ilivyoendelea kukua. Nilikuwa nawaza nini cha kumfanya. Lengo langu kusema ule ukweli ilikuwa ni kumtaka aende mbali na asije kuwahi kurudi kwenye maisha yetu. Lakini wakati mimba yake ina miezi 3, nilikuja kugundua kitu cha tofauti kwangu. Nilikuwa najihisi kuumwa na nilipoenda hospitalini nilipewa taarifa ambayo mpaka leo bado inautesa sana moyo wangu. Madaktari walinieleza kwamba nina tatizo kwenye via vyangu vya uzazi, hivyo kamwe siwezi tena kupata mtoto wa kumzaa kwa maisha yangu yote. Hii iliniuma sana mume wangu. Kila nilipokuwa nawaza nitawezaje kukupa taarifa hii, hali ya kuwa kipindi hicho ulikuwa kwenye harakati zako za kujikuza kisiasa ili mwisho wa siku uje kugombea urais, sikuweza kabisa kukueleza.
Hebu endelea na kusikiliza.
Yaani baada ya kujua kwamba siwezi kuzaa, kuna rafiki yangu mmoja alinishauri kwamba niigize kwamba nina mimba yako na kisha Eva Madinda atakapojifungua mtoto nitamchukua mimi na kujifanya nimejifungua mimi. Mwanzo sikuwa tayari kufanya hivyo, ila nilipoona wazazi wako wana matarajio makubwa kupata mjukuu kutoka kwangu, niliona hiyo ndio njia pekee ambayo itaokoa ndoa yangu. Na nilikuja kufurahi zaidi pale ambapo daktari aliyekuwa anamsimamia Eva Madinda aliniambia kwamba mwanamama Eva ana mapacha tumboni mwake. Lakini sivyo bahati, siku ambayo Eva anajifungua mtoto mmoja aliibiwa. Na kwa kuwa Eva alikuwa kwenye kificho, sikuwa na ujasiri wa kutangaza ya kwamba tumepotelewa na mtoto. Hivyo niliamua kumchukua huyo huyo mmoja aliyebaki ambaye ndio huyo Eliana. Nilimpa pesa nyingi sana mwanamama Eva Madinda ili aende mbali aniachie mtoto wake, lakini alikataa. Na hapo ndipo nilipoamua kumtangazia amekufa kwa ajali ya ndege. Lakini kiukweli hakuwa amekufa. Na baada ya kujifungua alipatwa na kifafa cha mimba, kitu ambacho kilichopelekea akapata shida ya akili. Kwa hiyo nilimpeleka kwenye hospitali ya wagonjwa wa akili huko Kigoma. Nilijua hataweza kupona tena kutokana na maelezo ambayo madaktari walinipatia. Na pia waliniambia kwamba hata kama akipona kuna asilimia nyingi asijue hata kama aliwahi kuzaa au aliwahi kuwa na mahusiano na wewe. Hivyo niliona ni kama maisha yake yameishia hivyo. Kwa hiyo niliamua kumpotezea nikijua kwamba ni mtu wa kufa tu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mume wangu. Nililazimika kufanya hivi ili kuweza kulinda heshima ya ndoa yetu. Na
Ishia hapo hapo. Inatosha, sitaki kusikia kingine.
Mheshimiwa Rais aliinua mkono na kuonyeshea kwenye mlango.
Rudi ndani. Usiingilie jambo hili tena. Sitaki kukuona ukijaribu kujitetea hadharani wala kujihusisha kwa namna yoyote mpaka ukweli wote ujulikane. Hili sasa ni swala la taifa na nitahakikisha kila mtu atakayehusika anawajibika.
Mwanamama Yolanda alikaa kimya akijua mazungumzo yameisha. Aligeuka polepole na kutoka mule ofisini, machozi yakimtiririka mashavuni. Hali ya ubaridi ilikuwa imejaa ndani ya chumba cha rais na kimya kilirejea. Rais alikaa chini, mikono yake ikishika kichwa chake huku mawazo yakimzonga. Sasa hakuwa na uhakika kama familia yake yenyewe ilikuwa ndo nguzo au mzigo kwa taifa. Msikilizaji, wakati huo Eliana tayari alikuwa ameshafika Mwenge kwa kina Eliora, huku akiwa amefura kwa hasira kweli kweli mara baada ya kuona zile taarifa zinazomhusu mke wa rais mitandaoni. Baada ya kushuka kwenye gari lake, hakuwa hata na muda wa kumpigia simu yoyote kujiandaa. Aliingia moja kwa moja ndani ya nyumba ya kina Eliora. Mlango wa sebuleni ulikuwa uko wazi kidogo, aliusukuma na kuingia bila hata ya hodi. Eliora alikuwa amekaa kwenye sofa kubwa la velvet akitazama runinga huku akicheka taratibu. Kwenye runinga zilikuwa zikionekana taarifa motomoto zinazojadiliwa, video na nyaraka zilizokuwa zimesambaa mitandaoni mapema tu asubuhi. Eliora alikuwa ameshika kikombe cha juisi mkononi, sura yake ikionekana ni kama mtu aliyefanikiwa kutimiza ndoto yake ya muda mrefu. Eliana aliposogea katikati ya sebule, Eliora alitabasamu kwa kejeli, akamwambia, "Karibu dadangu," alisema kwa sauti ya kejeli. "Natumai utakuwa umeona kazi yangu ilivyokuwa safi. Nchi nzima inazungumza sasa." Alizungumza hayo Eliora, lakini cha ajabu ni kwamba Eliana hakucheka, uso wake ulikuwa ni mkali, macho yakiwaka moto. Hivi we Eliora, we ni mwenda wazimu, si ndo manake? Hivi unajua nini ambacho umekifanya? Umechafua jina la mamangu hadharani. Mama ambaye ameheshimika miaka yote hii. Nani amekupa idhini ya kufanya hiki ulichokifanya? Eliana aliuliza kwa kufoka, lakini Eliora aliweka kikombe mezani, akasimama taratibu na kisha akasema, mamako. Mamako, hebu acha unafiki Eliana. Mamako, yule mwanamke ndiye aliyeharibu maisha ya mama yetu. Alimtenganisha mama yetu na sisi na akamfanya aonekane amekufa ili hali yuko hai. Sasa leo hii unataka kunifundisha maadili? Eliana alikwepesha macho kwa sekunde moja na kisha alipiga hatua moja mbele, akamwambia, hata kama Eliora, hata kama kuna kosa lilifanyika huko nyuma, hii sio njia ya kurekebisha. Hivi unajua madhara gani umeleta? Hii sio tena chuki ya kifamilia, hii imekuwa ni vita ya kitaifa. Babangu Mheshimiwa Rais yuko chini ya shinikizo kubwa. Serikali nzima inatetereka kwa sababu ya kiki yako ya kisasi. Maneno hayo ya Eliana yaliongeza moto kwa Eliora. Eti kiki. Eliana, unaita hii kiki? Hii ni haki yetu Eliana. Haki ya mamangu, haki ya mama yangu, haki yangu na hata haki yako pia. Ungekuwa na akili Eliana, ungenishukuru kwa kufungua macho yako, kuona jinsi familia yako ilivyotumia nguvu zao kuharibu maisha ya watu. Maneno hayo ya Eliora yakamfanya Eliana atikise kichwa kwa hasira, machozi yalimjaa. Eliora, usiniletee maneno ya haki. Haki gani inayochafua jina la familia hadharani? Haki gani inayowasha moto ambao huwezi kuuzima? Eliora, wewe unajua nini kuhusu siasa za taifa? Unajua nini? Hii inaweza kuangusha hata urais wa babangu kwa hiki ulichokwenda kukizungumza. Maneno haya ya Eliana yakamfanya Eliora acheke kwa dharau. Alipiga makofi mawili kwa taratibu na kisha akasema, na naombea iwe hivyo, huyo babako huo urais aanguke. Kama taifa linabaki pale kwa sababu ya uongo na unafiki, basi ni bora tu babako aanguke, atoke madarakani. Bora kila mtu ajue ukweli. Eliora alipoyasema hayo, Eliana alihisi pumzi zinampungukia. Alienda moja kwa moja mbele, akamsogelea Eliora hadi uso kwa uso sasa, na kisha Eliana akasema, sikiliza we mjinga, sina muda wa mchezo kwako. Kama unadhani kwamba mimi nitakaa kimya nione serikali familia yangu vikiteketea kwa sababu ya kisasi chako, basi umekosea. Nitasimama na mamangu, nitasimama na babangu, nitasimama kwa heshima ya familia yangu. Hapo Eliora akamsogelea zaidi Eliana. Eliora sauti yake ikawa ni ya chini lakini yenye sumu, akamwambia, okay. Basi ujue kitu kimoja tu Eliana. Ukisimama nao basi na wewe umesimama kinyume na mimi. Na usijidanganye tena kuwa sisi ni kitu kimoja. Wewe sio dadangu tena, wewe ni adui yangu. Kauli hiyo ilimgonga Eliana kama radi. Alihisi machozi yakijaa lakini akakaza shingo. Okay. Na basi iwe hivyo Eliora, iwe hivyo. Yaani kama unataka vita, basi vita umeipata. Lakini ukumbuke, mimi sio yule msichana wa kukaa kimya. Mimi ni binti wa rais na nitapigana na yeyote yule anayeonekana kuwa ni kikwazo kwa familia yangu. Naam, kabla Eliora hajajibu chochote, Victor aliingia mule ndani, sura yake ikiwa imebeba mchanganyiko wa hasira na uchovu. Alisimama mlangoni kwa muda mfupi akiangalia kile kilichokuwa kikitokea. Eliana alikuwa amesimama katikati ya sebule, macho yake yakiwa ni mekundu kwa hasira, huku Eliora akiwa amekaa kitini akicheka kwa dharau. Victor. Eliana alimgeukia kwa ghafla Victor, sauti yake ikiwa imejaa ukali. Umeona alichokifanya huyu mpuzi wako? Ameamua kumchafua mama yangu mitandaoni kama vile mimi sina hisia. Unawezaje Victor kuruhusu mama mkwe wako achafuliwe kiasi hiki mitandaoni? Victor alimsogelea taratibu Eliana sura yake ikiwa imetulia lakini yenye ukali. Alipofika katikati ya sebule, aliweka mikono yake mfukoni, akageuka kumtazama Eliana kwa macho makali na kisha akamwambia, sikiliza Eliana. Hapo Victor alizungumza kwa sauti ya kina, sauti nzito. Kama una hasira leo kwa sababu ya mama yako amechafuka mitandaoni, basi kumbuka wewe mwenyewe ulisimama hadharani na kuharibu heshima baba yangu mbele ya nchi nzima. Au umesahau hilo? Hapo Eliana alishtuka, alipumua kwa nguvu kana kwamba amepigwa kibao kisichotarajiwa. Victor, unawezaje kusema maneno kama hayo? Aliuliza Eliana kwa sauti ya kukatika. Mimi nilifanya hivyo ni kwa sababu baba yako alikuwa anaharibu nchi. Nilifanya hivyo kwa sababu kulikuwa kuna uovu uliohitajika kusimama. Victor alisogea karibu zaidi na Eliana, alimtazama moja kwa moja machoni, akamwambia, na sasa Eliora amesimama dhidi ya mama yako kwa sababu naye anaamini kuna uovu ulikuwa umefichwa. Kwa nini sasa unalia? Kwa nini sasa unaona kwamba ni kosa? Kama baba yangu alistahili kuanguka, basi na mama yako anastahili kama amefanya maovu. We huna haki ya kulia. Alafu unapata wapi uthubutu wa kumlilia mtu ambaye amekuwa ni adui wa mama yako mzazi Eva Madinda? Naam, maneno yake yalikuwa ni kama kisu kikali kinachochoma kwenye moyo wa Eliana. Eliana alihisi machozi yakikusanyika, lakini akaipigania isitoke. Kwa hiyo wewe Victor unachagua kusimama upande wa Eliora badala ya upande wangu, si ndio maana yake? Ina maana umesahau kama mimi ni mke wako, si ndio? Eti mke. Wakisema wake watoke mbele na wewe unatoka. Hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja Eliana. Wewe na familia yako mmeharibu sana maisha babangu. Na sasa na mimi sina tena hiyo nafasi ya kurudi nyuma. Hapa ni moto kwa moto, kisasi kwa kisasi, ili na wewe uonje maumivu ambayo umeweza kunipatia mimi. Victor, hebu fikiri hata kidogo. Hebu fikiri hata kidogo unapoongea na mimi Victor. Mimi ni mke wako, nimekuzalia mtoto. Huwezi kuongea na mimi kana kwamba unaongea na adui yako. Unakosea sana ujue Victor. Mke wangu? Mke wangu ambaye alisababisha baba yangu kufungwa, familia yangu kuanguka. Mke wangu ambaye hakuwahi kufikiria hisia zangu wakati aliposimama hadharani na kumfanya baba yangu aonekane muuaji na mhujumu uchumi. Come on. Hapana Eliana. Hii ni haki. Wewe uliharibu maisha ya familia yangu. Sasa ni zamu yako kuhisi maumivu hayo hayo pia. Kwa hiyo unafurahia kuona mama yangu akichafuka, sina maana yake? Unafurahia kuona familia yangu ikiporomoka Victor? Sio swala la kufurahia Eliana. Ni swala la haki kutendeka. Ulipokuwa unasambaza maovu ya baba yangu, hukuwahi kufikiria jinsi tunavyojisikia? Sasa utakuwa unaelewa kwamba maumivu ni nini, si ndio maana yake? Naam, hapo Eliora aliingilia kati majibizano hayo kwa tabasamu la ushindi na kisha akasema, Victor, safi. Alisema Eliora kwa sauti ya upole lakini yenye dharau iliyofichika. Unasikia Victor? Ndicho nilichokuwa najaribu kuweza kumwambia dadangu hapa Eliana. Ukweli ukitoka haubagui. Kama uliweza kuvumilia kuona baba wa Victor akidhalilika, basi nawe vumilia kuona mama yako pia akidhalilika. Maneno hayo ya Eliora yalimfanya Eliana ageuke kwa hasira akamkazia macho Eliora. Kwa hiyo unafurahia kuona familia yangu ikipasuka vipande vipande? Aliuliza Eliana. Eliora alisimama akimkaribia dada yake taratibu na kisha akasema, sikiliza, mimi nafurahia kuona ukweli ukishinda. Hii ni zaidi ya wewe Eliana. Hii ni zaidi ya mimi. Ni kuhusu kila mtu anayefikiri anastahili kuficha uovu wake kwa sababu ana cheo. Eliana alijikuta akipoteza nguvu. Alikaa kwenye kiti huku machozi yakianza kumtiririka taratibu. Victor aliinua macho yake kumtazama mumewe. Nilifikiri hata kama dunia nzima itanigeuka, angalau wewe utabaki upande wangu Victor.
Victor hakusema kitu kwa muda. Alishika ile meza ndogo sebuleni kwa mikono yote miwili. Alivuta pumzi ndefu na kisha akasema kwa sauti ya chini lakini ni nzito. Nilitaka kuwa upande wako Eliana, lakini ulipoamua kusimama dhidi ya familia yangu bila hata kunishirikisha, ulifanya maamuzi ambayo sasa yameleta matokeo. Nilichokifanya ni kuchagua upande sahihi, upande wa haki na si vinginevyo. Na kingine, kama unahisi labda tunamzushia tu huyo unayemwita mama yako, basi nenda kamuulize baba yako, ukweli wote anaujua. Yeye kama rais natumai tayari anajua uovu wote wa mke wake. Naam. Maneno hayo yaliuvunja moyo kabisa wa Eliana. Maneno hayo yaliuvunja moyo kabisa wa Eliana zaidi hata ya mapanga. Aliinuka kwa ghafla kisha kageuka kuelekea mlangoni. Kama ndivyo unavyohisi Victor, basi sawa. Eliana alitoka nje kwa kasi, akiacha mlango ukiwa uko wazi. Ukimya ulitawala sebuleni. Eliora alibaki tu na tabasamu la nusu usoni, huku Victor aligeuka na kisha akakaa kwenye kiti kwa uzito. Alifunika uso wake kwa mikono yake miwili. Victor. Eliora alivunja ukimya, sauti yake ikiwa ni tulivu lakini ina ukali wa chini chini. Nataka kujua sasa mpango wako ni upi? Maana mimi siko tayari kurudi nyuma kwenye hili. Nataka kuona Yolanda, huyo mke wa rais, akivuliwa heshima yake hadharani. Nataka kuona kila mtu akijua alivyokuwa mnafiki na alivyoangamiza maisha ya mamangu. Hapo kwanza Victor alipumua kwa nguvu, akanyanyua kichwa chake polepole na kumtazama Eliora kwa macho yaliyojaa maumivu makubwa. Unajua Eliora, baba yangu sasa hivi anajiongea pale gerezani kama mnyama aliyenaswa. Kila kitu nilichokijenga kwa bidii, kila heshima ya familia yetu imeporomoka. Na yote ni kwa sababu ya rais, mtu ambaye nilidhani angetetea haki, lakini aliamua kumtupa babangu shimoni bila hata huruma. Sasa hatima yake ni mbaya. Anaweza akaozea pale gerezani hadi siku ya mwisho ya maisha yake. Hapo Victor aliinua uso wake. Sasa hasira ilianza kujipenyeza wazi kabisa. Na mimi ndiye ninayebeba jina la familia. Nimeachwa na aibu. Nilioshwa mikono kana kwamba mimi si kitu. Eliana alichagua kusimama hadharani na kumwangusha babangu badala ya kutafuta njia ya kuweza kunilinda. Rais amekaa kimya, amenyamazia kila kitu kana kwamba familia yangu haijawahi kuwa kitu kwake. Kwa hiyo hapana, sitarudi nyuma kwenye hili. Kwa hiyo Victor utapambana, si ndio? Swali hili la Eliora. Victor alinyanyuka na kisha akatembea taratibu kuelekea dirishani. Aliangalia nje kwa muda mfupi na kisha akageuka na kumkazia macho Eliora. Akamwambia, nisikilize Eliora. Sio tu kupambana. Eliora, hii ni vita. Rais aliamua kuweza kumtelekeza baba yangu. Basi na mimi sitakuwa na huruma kwenye hili. Nitafanya kile kinachopaswa kuweza kufanywa. Ubaya, ubaya. Kisasi, kisasi. Hakuna tena kurudi nyuma kwenye hili. Naam, sauti yake Victor ilikuwa ni nzito kiasi cha kumfanya Eliora tabasamu kwa furaha ya ajabu. Hicho ndicho nilichokuwa nataka kukisikia. Alisema hivyo Eliora huku akimsogelea Victor. Kwa sababu mimi sitakoma mpaka Yolanda asujudu hadharani na akiri kila kitu alichomfanya mamangu. Sitakoma hadi familia ya rais ipate ladha ya machungu tunayohisi. Tutawashika mmoja mmoja. Hatutaacha siri hata moja ibaki. Sitawaonea huruma. Eliora, unajua nilijaribu kuwa mvumilivu, nikajizuia kwa sababu ya Eliana, lakini sasa Baada ya kila alichokisema hapa na jinsi alivyoshupalia upande wa mama yake, sina tena kizuizi. Hii imekuwa ni vita ya damu. Eliora alitabasamu, lakini tabasamu lake lilikuwa la hila. Kwa hiyo tunaanza lini? Victor alivuta pumzi ndefu na kisha akasema kwa sauti ya ubaridi, tunaanza sasa. Nitatumia kila uhusiano nilionao, kila mtu ninayemfahamu, kila siri ambayo nimewahi kuikusanya dhidi ya Ikulu. Wataona sasa hasira ya mtu aliyenyang'anywa kila kitu. Na Eliana sasa atajua maumivu ya kusimama katikati ya mapambano haya. Naam, maneno ya Victor yalimfanya Eliora acheke kimya kimya, macho yake yakimetameta kwa shauku ya kisasi. Sawa basi. Basi mchezo ndo umeanza. Hakutakuwa na kurudi nyuma, Victor. Victor aliketi tena, alichukua glasi ya maji na kisha akainywa yote kwa nguvu, kana kwamba alikuwa anajaribu kuzima moto wa hasira unaowaka ndani yake, na kisha akaiweka glasi chini kwa kishindo kidogo na akasema kwa ukali, hakutakuwa na kurudi nyuma. Na kwa mara ya kwanza sitakuwa mpole. Sitakuwa Victor yule anayejali heshima ya wengine. Nitaenda mbali zaidi ya vile walivyowahi kufikiria. Naam, sebule ilijaa ukimya tena, lakini safari hii ukimya ulikuwa na uzito wa kiapo. Victor na Eliora walitazamana, kila mmoja akijua kuwa sasa wameingia vitani. Hakukuwa tena na nafasi ya amani. Mpango wa kisasi ulikuwa sasa umeanza rasmi. Naam, msikilizaji, kwa upande wa Eliana, baada ya kutoka pale Mwenge kwa kina Eliora, aliamua kurudi Ikulu. Alipofika Ikulu hakutaka kabisa kuongea na yoyote, si walinzi, si wahudumu, hata si msaidizi wake wa karibu ambaye ni Grace. Eliana alipanda ngazi moja kwa moja mpaka ghorofa ya juu. Alifungua mlango wa chumba cha mama yake kwa nguvu kiasi cha mlango kugonga mpaka ukuta. Ndani, mke wa rais ambaye ni mwanamama Yolanda alikuwa amekaa kwenye sofa kubwa. Alishika simu yake na kusoma taarifa zinazozidi kuenea mitandaoni. Uso wake ulionekana ni mchovu, macho yake yalionekana ni mekundu kana kwamba amelia kwa muda mrefu. Alipomwona Eliana, alijaribu kutabasamu, lakini tabasamu hilo lilikuwa ni dhaifu mno. Eliana, alitamka kwa sauti ya chini, lakini Eliana hakuwa na subira. Mama, nataka unijibu swali moja tu, alisema Eliana kwa sauti ya kutetemeka, mikono yake ikiwa imemkakamaa. Hizo taarifa zinazoenea huko mitandaoni ya kwamba mimi na Eliora ni mapacha na kwamba mama yangu mzazi ni Eva Madinda, hizo taarifa ni za kweli mama? Mwanamama huyu Yolanda alishusha kwanza pumzi ndefu, aliweka simu yake pembeni, akainua macho yake yaliyokuwa na huzuni akamtazama binti yake. Mwanamke huyu Yolanda akasema, ndiyo Eliana, ni kweli kabisa kwa hayo yote unayoyaona mtandaoni. Eliana alishtuka kana kwamba maneno hayo yamempiga kama radi. Alisogeza karibu zaidi macho yake yakiwa na machozi. Kwa hiyo miaka yote umekuwa ukinilea huku ukijua kabisa kwamba mamangu mzazi yuko hai, ukijua kabisa kwamba mimi sio mtoto wako. Kwa nini umefanya hivi kwangu? Kwa nini? Mwanamama Yolanda alinyanyuka taratibu na kisha alimkaribia Eliana. Alishika mikono ya Eliana kwa upole na kisha akamwambia, sikiliza mwanangu, ni kweli mimi si mama yako wa damu, lakini Eliana, nakupenda kuliko kitu chochote kwenye hii dunia. Nakupenda kama damu yangu, kama moyo wangu. Nilipokupokea nilijua sitaki uishi maisha ya mateso na machungu ambayo mamako mzazi alikuwa anakabiliana nayo wakati huo.
Nilijua kwangu ungepata kila kitu. Ungepata elimu, ungepata heshima pamoja na ulinzi. Nilikupenda siku ya kwanza nilipokuona. Na tangu siku hiyo nilijiambia sitakuacha kamwe. Hapo aliyeshika mashavu ya Eliana, macho yake yalianza kujawa na machozi. Najua nimekudanganya. Najua nimekuficha ukweli. Lakini kila kitu nilichokifanya nilikifanya kwa sababu ya upendo wangu kwako, Eliana. Wewe ni binti yangu, hata kama damu haikufanya kuwa familia. Moyo wangu umefanya hivyo. Eliana alijitoa mikononi mwake mwanamama huyu Yolanda, alipiga hatua chache nyuma na kisha akasema, lakini mama, unajua maumivu ya kugundua hivi sasa? Unajua ni maumivu gani kuweza kujua kwamba mamangu mzazi alikuwa hai na mimi sikuwa najua? Mwanamke huyo Yolanda alinyamaza, alinamisha kichwa na sauti yake ikawa chini zaidi. Mwanangu, nilijua siku moja ukweli utatoka. Lakini niliogopa. Niliogopa kukupoteza. Niliogopa ya kwamba ukijua utaniacha na kumfuata mwanamama Eva. Nilijua siku hiyo ikifika moyo wangu utavunjika. Lakini mama, ulipaswa kuniambia. Ulipaswa kuweza kuniambia miaka mingi iliyopita, na sio kungoja hadi siri itoke mitandaoni mama. Sasa kila mtu anajua kabla yangu. Najisikia kama vile kichekesho mama. Najisikia kama vile mzigo. Kila mtu ananicheka huko nje. Mwanamama huyu Yolanda alimsogelea tena Eliana akijaribu kumkumbatia, lakini Eliana alijiondoa kwa ghafla. Usiniguse mama, usinishike. Nahitaji muda. Nahitaji kujua mimi ni nani hasa kabla sijakupenda tena kwa jina la uongo. Eliana, tafadhali usiniache mwanangu. Sijawahi kukuona kama mtoto wa mwingine. Wewe ni wa kwangu Eliana. Wewe ndo dunia yangu. Hapo Eliana hakuwa tayari kabisa kusikiliza. Alikaa chini huku macho yakimtoka kama vile chemichemi jangwani. Mwanamama Yolanda alibaki tu pale akishikilia kifua chake kwa mikono miwili, machozi yakimtiririka, akihisi kama vile moyo wake unapasuka vipande vipande. Wakiwa bado wako chumbani, Eliana akilia na mama yake huku akijaribu kupumua kwa shida, mlango uligongwa kwa haraka mno. Kijakazi mdogo aliingia kwa heshima na kisha kainama, akasema, "Mheshimiwa, mwanasheria wa familia amefika sebleni na amesema ni dharura, anahitaji kuongea na Bi Eliana mara moja." Eliana ilibidi kwanza afute machozi kwa haraka, moyo wake ulipiga kwa nguvu. Mwanasheria wa familia? Okay, sawa, mwambie nakuja. Alitoka chumbani huku miguu yake ikitetemeka kwa hasira. Alipofika sebleni, alikuta mwanasheria wao, mwanasheria wa familia, mtu mrefu mwenye miwani na faili jeusi mkononi. Alikuwa amesimama. Alitoa heshima kifamilia na kisha akafungua faili lile kwa kusema, "Eliana." Alianza hivyo kwa sauti ya kitaalamu kabisa. Eliana, nimekuja kukuletea taarifa muhimu za kisheria. Muda so mrefu tumepokea madai mawili yaliyowasilishwa rasmi mahakamani na Victor Mazanda ambaye ni mume wako. Kesi ya kwanza ni ya madai ya talaka. Anadai ndoa yenu imevunjika kutokana na kile anachokiita ni ukosefu wa uaminifu wa ndoa na migongano isiyoweza kupatanishwa. He! Eliana alisikia kama moyo wake ukiporomoka, lakini kabla hajauliza swali lolote, mwanasheria akaendelea kwa kusema, kesi ya pili hiyo ni kali zaidi. Victor amewasilisha kesi ya madai ya haki za kiraia akikushtaki wewe binafsi kwa kosa la ukandamizaji wa mali za haki zake. Anadai ya kwamba umekuwa ukitumia nafasi yako kama binti wa rais kumtisha, Kumzuia na kuendesha shughuli zake za kibiashara na hata kutumia ushawishi wa Ikulu kumzima kimaamuzi katika miradi yake kadhaa. Kumtisha mimi? Wewe unasema nini? Kuna mashahidi waandamizi wa kampuni ya Victor ambao wametoa ushahidi ya kwamba uliwahi kuingilia maamuzi ya kampuni ukazuia zabuni mbili ambazo Victor alikuwa karibu kushinda kwa kutumia barua kutoka mamlaka za juu. Na pia ametoa ushahidi ya kwamba ulitumia walinzi wa Ikulu kumsindikiza nje ya hafla fulani ya biashara baada ya mzozo wenu binafsi, jambo analodai lilimharibia sifa yake kitaifa. Eliana alibaki amedua, alipiga hatua nyuma taratibu, alishindwa kuamini kila alichokuwa anakisikia kutoka kwa mwanasheria. Victor anataka nini haswa? Aliuliza kwa sauti ya chini. Mwanasheria akafungua faili hilo kwa upole na kisha akasema kwamba Victor anataka talaka itolewe kwa haraka na anataka fidia kubwa, shilingi bilioni 1 kwa hasara za kifedha na sifa ambazo anadai zilisababishwa na vitendo vyako. Eliana macho ilijaa machozi, lakini safari hii hakuangua kilio cha huzuni, bali kilio cha hasira. Alinyanyua kichwa chake, pumzi ikapanda na kushuka. Kwa hiyo Victor anaona kama vile mimi ni mnyanyasaji. Mimi ambaye nilipigana na kila mtu kulinda jina lake baada ya moto ule wa mgahawa. Mimi ambaye nilivumilia kejeli, fedhea na hata kumkabili babangu kwa ajili yake. Kwa hivi ndivyo anavyonilipa wema wangu wote nilomtendea. Eliana alitembea kwa hasira sebleni huku akipiga meza kwa kiganja. Huyu mwanaume ananijua vibaya huyu. Anafikiri kwa sababu nimekaa kimya na kulia usiku kucha basi kwamba mimi ni dhaifu. Hapana, sasa leo ndo nimeamka. Kama nataka vita basi nitampa vita, na kama nataka talaka sawa, lakini hii ya kuniita mimi mnyanyasaji na kudai pesa zangu, hiyo sitakubali hata kidogo, yani hata kidogo. Mwanasheria muda wote alikuwa amenyamaza akitazama hasira za binti huyo. Eliana, tunapaswa kukaa pamoja na timu ya wanasheria wa Ikulu kujibu mashtaka haya. Hii kesi itakuwa ni kubwa sana, itafuatiliwa na vyombo vya habari. Inahitaji ushahidi wa kutosha wa kuonyesha hukuwahi kutumia nafasi yako kumkandamiza. Victor anataka kunifanya mimi adui yake wa maisha. Toke basi sawa, nitaenda mahakamani, nitaonesha kwamba mimi si mnyanyasaji, na kama tadhani ataondoka na pesa zetu, basi ajue vita hii ndio kwanza inaanza. Sitamwacha niharibu jina langu, sitamwacha niite mnyanyasaji wakati mimi ndiye niliyemvumilia mateso yake na usaliti wake. Na kama anataka talaka nitampa, lakini kwa jina la Mungu hatotoka kwenye hii ndoa huku akiwa anacheka na tabasamu. Basi kama ni hivyo, tutaanza mchakato wa maandalizi ya kesi mara moja. Lakini tafadhali Eliana, weka akiba ya maneno. Kwa sasa habari hii ikija kutoka mitandaoni italipuka sana. Eliana alivuta pumzi ndefu, machozi ya hasira yalikuwa yakitiririka. Sasa nimejua Victor hajawahi kuwa upande wangu, lakini nitahakikisha mwisho wa hii hadithi kila mtu atajua kwamba mimi sio mnyanyasaji, bali ndiye niliyeumizwa zaidi. Eliana alibaki amesimama katikati ya sebule baada ya mwanasheria kuweza kuondoka. Pumzi zake zilitoka kwa hasira kana kwamba amekimbia mbio ndefu. Alijisikia kizunguzungu cha hasira moyoni, damu ikipiga kwenye masikio yake. Kabla hata hajakaa chini, Grace aliingia kwa haraka huku uso wake ukiwa umejaa hofu. Eliana, Grace alianza kwa sauti ya tahadhari, akishika mikono yake kana kwamba anataka kumtuliza kabla hata hajapandwa na hasira zaidi. Naomba nikueleze jambo la dharura. Mheshimiwa Rais amechukia sana. Alikuwa tayari ameshaanza mchakato wa kumsaidia waziri kutoka kwenye hili sakata la uhujumu uchumi. Lakini baada ya kuona Victor amefungua mashtaka mahakamani, haswa yale ya kukukashifu ya kwamba unatumia nguvu za kifamilia kumkandamiza, Mheshimiwa Rais kaamua kuachana kabisa na huo mpango. Maneno hayo ya Grace yalimchoma sana Eliana. Grace, Unamaanisha baba ameacha kumsaidia babake na Victor kwa sababu ya hii kesi? Aliuliza huku sauti yake ikionekana kutetemeka kwa hasira. Grace alitikisa kichwa kwa tahadhari akasema ndiyo. Na mimi naamini hali hii itakuwa ni mbaya zaidi kama hamtakaa chini muongee. Tafadhali hebu jaribu kuongea na mume wako Victor, umshawishi afute yale mashtaka. Hata kama hampatani kwa sasa, kumbuka mwisho wa siku ni mumeo ndiye atakayepotea kwenye hili. Eliana alikaa kwenye kochi, alishikilia kichwa kwa mikono yake, lakini ghafla aliinua uso wake na kisha akamkodolea macho Grace kwa msimamo wa chuma. Grace, nisikilize vizuri. Victor ndiye ambaye ameamua kuleta haya yote hadharani. Yeye ndiye aliyechagua upande wa Eliora na kunigeuza mimi kuwa adui yake. Kwa nini nifanye mazungumzo na mtu ambaye hana hata chembe ya heshima kwangu? Lakini Eliana, huyu ni mumeo. We mwenyewe ulipigania penzi hili mpaka mkafunga ndoa. Kwa nini msirudi kuwa kitu kimoja? Unaona jinsi hali hii inavyohatarisha heshima ya familia. Hapana Grace. Victor anataka kumfanya Eliora kuwa mbadala wangu, kisa tu kwamba yeye ni pacha wangu. Anafikiri kwamba mimi nitaona ni sawa, eh? Siwezi kuruhusu jambo hilo litokee maishani mwangu. Na kama ameamua kwenda vitani, basi na mimi vita hii ataiona. Sitamshauri, sitamsihi, yani ataonja tu nguvu ya familia yangu na ataelewa kwamba sisi sio watu kubezwa. Wote wawili, yeye na Eliora, watanijua mimi ni nani. Lakini Eliana, kumbuka una mtoto naye. Usiache chuki hii ikawa ni sababu ya kumuumiza mtoto kimoyomoyo. Kuna njia ya amani. Eliana alicheka kwa dharau, lakini kicheko chake kilikuwa ni cha maumivu ya ndani yake. Amani? Victor hana amani moyoni mwake. Ameamua kugeuka kuwa adui yangu. Sasa basi, nami nitakuwa adui yake wa kweli. Sitakubali familia yangu ichafuke kwa sababu ya mtu mmoja. Yaani sitakubali rais aonekane dhaifu kwa sababu ya hofu ya kesi. Victor na kiburi. Sasa acha kumbane na hatima yake mwenyewe. Ataona jinsi ninavyoweza kupigana. Grace alikaa kimya akihisi hali ya hewa ni nzito kitanda kwenye chumba. Alijua Eliana alipofikia hakuwa tayari kurudi nyuma. Eliana aliinuka akivuta pumzi ndefu na kisha akasema kwa sauti ya kujiamini. Nisikilize Grace. Waambie wote walio karibu na mimi waache kunisihi. Vita imeanza na mimi sio mtu wa kushindwa. Grace alibaki akimtazama Eliana, moyo wake ukipiga kwa hofu. Alijua vita hii ikiendelea hakuna atakayeibuka mshindi bila majeraha. Lakini hakuweza kumshawishi tena. Alimwangalia Eliana akiondoka kuelekea chumbani, mgongo wake ukiwa uko imara kana kwamba ameshakamilisha uamuzi wake. Jioni ilipoingia, anga la Dar es Salaam lilikuwa limefunikwa na mawingu mazito ya kijivu, kana kwamba wingu hili nalo pia lilikuwa likihisi hasira aliyokuwa nayo Eliana moyoni. Gari la kifahari la Ikulu liliingia kwa mwendo wa wastani kwenye lango la gereza la Keko, likasimama taratibu. Askari waliokuwa langoni waliposikia jina la binti wa rais waliweka heshima zao na kuruhusu gari hilo lipite bila kuuliza maswali mengi. Eliana alishuka taratibu akiwa amevalia suruali nyeusi na shati jeupe la kifahari lililomfanya aonekane ni mwenye mamlaka. Uso wake ulikuwa ni mkali, macho yake yakiwa yamejawa na hasira ya kuziba koo. Alitembea moja kwa moja hadi ofisi ndogo ya mkuu wa gereza. Alisaini pale taratibu zote na kisha akaongozwa kwenye chumba cha mahojiano. Ndani ya chumba hicho, Bwana Profesa Mazanda, mwanasiasa mkongwe, msomi mwenye heshima kubwa siku za nyuma, aliingia akiwa na sura iliyokuwa imechoka, macho yaliyokuwa yamepoteza mwanga wa matumaini. Alikuwa amevalia sare ya wafungwa rangi ya chungwa, ikimfanya aonekane ni mtu mwingine kabisa tofauti na mwanasiasa mashuhuri aliyezoeleka. Eliana, aliongea kwa sauti ya upole. Alikaa kwenye kiti upande wa pili wa meza ndogo. Nini ambacho kimekuleta hapa? Eliana alikaa taratibu lakini bila ya tabasamu. Alinamia meza na kisha alimkodolea macho moja kwa moja, akamwambia, nimekuja kukuona kwa sababu nimechoka. Mheshimiwa Waziri, nimechoka na michezo ya kijinga kijana wako Victor. Anadhani anaweza akacheza na jina langu.
Anadhani anaweza akacheza na heshima yangu, anadhani anaweza akacheza na familia yangu bila kuogopa chochote. Sasa nimekuja kwako kama babake, nikwambie kwa maneno ya moja kwa moja, muonye kijana wako Victor, mwambie afute kesi zake dhidi yangu haraka iwezekanavyo, vinginevyo sitokuwa na huruma. Profesa Mazanda alibaki kimya kwa muda, alimtazama Eliana kwa macho ya uchungu.
Binti, naelewa vile unavyohisi, naelewa hata kile kinachoendelea nje ya haya magereza, lakini huyu ni mume wako, huyo ni baba wa mtoto wako. Kweli una moyo wa kumsukumia maumivu zaidi?
Ndiyo, kama hataki kuona mtoto wake akikua bila baba, basi afute kesi. Siwezi kuendelea kuona jina la familia yangu likivutwa kwenye matope kwa sababu ya kiburi cha Victor. Siwezi kukaa kimya huku mitandao ikimcheka mama yangu na kumdhalilisha hadharani. Mwambie afute mashtaka yake kabla sijafanya kitu kitakachomgharimu maisha yake yote. Maneno hayo ya Eliana yalikuwa ni kama radi, yalimfanya Profesa Mazanda ainue uso wake haraka mno.
Eliana, usiseme hivyo. Hata kama mnasumbuana, vita hii mnaweza mkaimaliza kwa amani. Usifikie hatua ya kumdhuru kijana wangu. Yeye ndo kila kitu nilichonacho kwa sasa hivi. Kwa tafadhali, kama unaniheshimu mimi na heshima niliyoijenga miaka yote serikalini, usiingie kwenye njia ya kumwangamiza Victor.
Eliana aliweka mikono yake mezani, alimkodolea macho tena akasema, baba, sijaja hapa kutafuta maelewano. Nimekuja kutoa onyo. Najua Victor anakusikiliza kwa kile utakachoweza kumwambia. Mpelekee ujumbe huu. Kama hatofuta kesi kesho kabla ya mchana wa kesho, basi vita hii nitaipeleka kwenye kiwango ambacho hata yeye mwenyewe hawezi kuhimili. Sitajali kama ni mume wangu, sitajali kama ni tumezaa mtoto, sitajali kama watu wote wataona mimi ni mkatili kiasi gani. Nitahakikisha anajuta kunidharaulisha. Hilo tu. Hapo Profesa Mazanda alishusha pumzi nzito, alishika kichwa chake kwa mikono miwili,
akasema, Mungu wangu. Eliana, nimekufahamu kwa muda mrefu sana. Wewe ni msomi, mwanamke mwenye heshima. Hebu tafadhali usiruhusu hasira ikugeuze kuwa mtu mwingine. Huyu ni Victor, kwa binti yangu na kuomba umsamehe.
Lakini Eliana hakusikiliza. Aliinuka kwa nguvu, kiti kikisogea nyuma kwa mlio, akasema, samani baba mkwe, lakini kwenye hili sitosamehe mpaka haki itakapoweza kupatikana upande wangu. Sasa hivi haki ni kuona Victor akinyenyekea na kufuta kila shtaka lililoweza kulifungua. Hapo ndipo mlango ulifunguliwa na askari wa gereza akatoa ishara ya kwamba muda wa mahojiano umekwisha. Eliana alijivuta kwenye kiti chake, akamsogelea Profesa Mazanda, akamwambia kwa sauti ya chini lakini yenye ukali, nisikilize mzee wangu, nitakupa muda mfupi. Ukishindwa kumshauri usiniombe huruma siku nikiamua kutumia nguvu zangu zote. Hapo aligeuka na kisha alitembea nje bila hata kumwangalia tena. Profesa Mazanda alibaki tu amekaa akimtazama binti huyo akitoweka mlangoni. Macho yake yalijaa wasiwasi. Nje ya gereza, parking ya gereza ilikuwa iko tulivu. Jua la jioni likiangaza kwa mwanga hafifu uliokuwa unagonga magari iliyokuwa imepaki. Eliana alikuwa ameshika pochi yake tayari kwa ajili ya kuweza kupanda kwenye gari la kifahari lililokuwa limeletwa na dereva kutokea Ikulu. Moyo wake bado ulikuwa unachemka kwa hasira ya mazungumzo aliyokuwa nayo na baba mkwe wake. Lakini kabla hajafika kwenye mlango wa gari, alisikia mlio wa tairi likikandamiza changarawe kwa kasi mno. Aligeuka na alimwona Victor akishuka kutoka kwenye gari lake. Alikuwa amevalia shati la mikono mirefu lililopigwa pasi vizuri kabisa. Sura yake ilikuwa imejaa hasira. Alitembea haraka mpaka alipokuwa Eliana. Macho yake yaliwaka kama vile moto. Eliana alitoa sauti kali na ya kufoka. Eliana, ina maana kwamba hujaridhika tu kumsababishia baba yangu haya yote, ina maana yake? Sasa unakuja gerezani pia. Lengo lako ni nini? Unataka afya humu ndani kwa Precious, ndio maana yake? Eliana alisimama tu tuli akimtazama Victor kwa tabasamu la kejeli na kisha alicheka kwa dharau, kicheko cha taratibu kilichomfanya Victor ajawe na hasira zaidi. Victor, Nilikupenda kwa moyo wangu wote. Nilivumilia kila kiburi chako, kila dharau yako, kila safari zako na wanawake wengine. Lakini sasa umeamua kuweza kufunga kitabu changu cha mapenzi kwako. Sawa. Sasa jiandae kwa yatakayokufika wewe na huyo hawara yako Eliora. Hapo Victor alicheka kwa dharau, akipiga mikono yake kifuani. Wewe na vitisho vyako Eliana, eh? Kumbuka jambo moja. Hakuna litakalotupata mimi wala Eliora ikiwa Mungu hajaliamuru. Na ninakupa onyo la mwisho Eliana, marufuku kabisa kuja kuonana na baba yangu tena huko gerezani. Sasa ukithubutu, nitaiweka hii kama shtaka jipya mahakamani. Wewe ndo umenivurugia maisha yangu na sasa unataka kuweza kunimalizia na baba yangu kabisa. Hapo Eliana alicheka tena, safari hii kicheko cha dharau kilichovuma zaidi, kikifanya askari waliokuwa mbali kutazamana. Victor alisema hivyo huku akimtazama moja kwa moja machoni. Victor. Naona Victor umesahau, ila nitakukumbusha. Mimi ni binti wa rais wa hii nchi. Huna mamlaka ya kunizuia kuja popote nitakapopataka mimi. Hata kama nataka kukaa na baba yako saa nzima humu ndani. Hakuna atakayeweza kunizuia. Na kama unahisi huu ni ukandamizaji, basi ongeza tu hilo shtaka mahakamani. Mimi na wewe tutakutana kortini, na huko ndipo utakapojua kwamba mimi ni nani. Victor alipiga hatua mbili karibu zaidi, sura yake ikionekana kujaa mchanganyiko wa hasira na huzuni. Nisikilize mwanamke. Usifikiri ya kwamba hadhi yako kama binti wa rais itanifanya mimi niogope. Mimi nitasimama imara kortini na nitathibitisha kila kosa uliloweza kunitendea, na mwisho yote haki itasimama upande wangu. Eliana akatabasamu kwa upole wa kejeli, naye akamsogelea Victor uso kwa uso, akaambia haki eh? Victor, hivi unafikiri unaweza kushinda hii vita? Mimi ni damu ya Ikulu. Nimelelewa kuona vita kama hii ikiendeshwa, na ninakuahidi mwisho wa yote nitakanyaga jina lako na jina la Eliora hadi msibaki na chochote cha kujivunia. Ushindi utakuwa ni wa kwangu. Yaani unatakiwa uweze kuzingatia hilo. Hapo Victor alikazia macho yake kwenye macho ya Eliana kana kwamba alikuwa akipima kila neno. Okay. Tutaona Eliana. Hii sio tena, yani hii sio tena ndoa, hii ni vita. Na kwenye vita yule anayebaki wa mwisho ndiye mshindi. Mimi ndio nitakayebaki mwisho, Eliana alisema bila hata kusita, sauti yake ikijaa msimamo thabiti. Na nitahakikisha historia inakumbuka siku hii kama siku ambayo Victor alijaribu kunipiga vita, lakini akaanguka. Walisimama pale kwa sekunde chache wakitazamana, kana kwamba kila mmoja alikuwa anatafuta nafasi ya mwisho ya kumshinda mwenzake kwa macho. Hatimaye Eliana aligeuka kwa dharau, aliingia kwenye gari. Mlango ulipofungwa, Victor alibaki amesimama tu pale akitazama gari likiondoka taratibu, pumzi yake ikipanda na kushuka kwa hasira. Moja kwa moja, vita ya hadhi, heshima na mapenzi sasa ilikuwa imeingia kwenye hatua hatari zaidi. Hakuna aliyekuwa tayari kurudi nyuma. Baada ya Eliana kuondoka, Victor alitembea taratibu kuelekea kwenye chumba cha maongezi cha gereza. Moyo wake ulikuwa ni mzito, kila hatua alopiga ilionekana kama vile mzigo, lakini hakuweza kurudi nyuma. Alipelekwa na askari mmoja mpaka kwenye meza ndogo iliyokuwa imewekwa kizuizi cha chuma katikati. Pale ndipo baba yake Profesa Mazanda alipokuwa amekaa. Uso wake ulikuwa umechoka, macho yake yakiwa yamepoteza ule mwanga wa enzi za uongozi. Alionekana ni kama mtu aliyelegea kabisa na kukubali hatima. Baba, Victor alisema, sauti yake ilisikika imara mara tu alipopewa ishara ya kukaa. Sauti yake ilikuwa na uzito wa huzuni na hasira kwa pamoja. Profesa Mazanda alimtazama mwanae kwa sekunde chache na kisha alivuta pumzi ndefu kwa kusema, Victor, ninafurahi kukuona mwanangu.
Lakini nimekuwa nikifikiria sana, nataka uache hii kesi yangu. Baba, niache? Baba, unasema nini? Unataka nikae na kuangalia maisha yako yakiharibika huku kila mtu akikuona mhalifu? Ah, baba, sitaki na siwezi kufanya hivyo baba. Profesa Mazanda alitabasamu kwa uchungu na kisha alipiga kichwa chake kidogo kwa kusema, mwanangu, mimi nimeishi maisha marefu. Nimefanya mengi mazuri kwa taifa hili, lakini pia nimekosea vile vile. Lakini sasa naona kama kila kitu kinanipita. Sitaki uendelee kupigana vita hii. Victor, ndoa yako inavunjika, heshima yako inachezewa, na sasa unataka kuingia kwenye siasa chafu za mitandaoni. Hii kesi inaweza kukuangamiza kijana wangu. Baba, sikubaliani na hilo. Hii sio tu kesi ya kuharibu jina lako. Hii ni njama baba. Kila kitu kinapangwa ili kukuondoa kwenye historia, ili kuharibu familia yetu. Mimi nitapigania familia hii mpaka mwisho. Ikiwa ni kutoa pesa, hata kama ni rushwa, mimi nitatoa ili tu nikuone nje hapa baba. Victor, usithubutu kujiingiza kwenye mambo yatakayokuweka matatizoni. Rushwa sio suluhisho. Hii nchi ina macho mengi. Kila kitu unachokifanya kinaweza kukugeuka. Sitaki uje kuangamia kwa ajili yangu. Hebu ona leo hii baba yako nilipo. Ina maana na wewe unataka kuwa hapa nilipo mimi? Victor alimtazama baba yake, pumzi ikipanda kwa hasira. Baba, siwezi kukaa kimya. Baba, mimi umenipokonya kila kitu. Mke wangu ananituhumu. Mke wa rais amesababisha jina letu lichafuke. Rais mwenyewe tu amekaa kimya, yani kana kwamba wewe sio rafiki yake wa muda mrefu. Sasa unataka nifanye nini baba? Nikae kimya, nione jina letu likinyang'anywa? Mwanangu, wakati mwingine ukimya ndo silaha kubwa zaidi. Vita hii sio ya kutumia nguvu. Vita hii ni kutumia akili. Ukifanya haraka utaharibu zaidi. Tafuta njia ya hekima na sio njia ya pupa. Baba, siwezi kukuacha baba. Hata kama itaniweka mimi matatizoni, nitafanya kila linalowezekana. Nitakushawishi, nitazungumza na kila mtu, nitatoa hata kitu kidogo chini kwa wale wanaoweza kunisaidia, lakini sitakubali uoze gerezani baba. Hapo Profesa Mazanda aliinua tena kichwa chake na kumtazama mwanae kwa upole wa baba, akamwambia, mwanangu, ukishachukua hatua hiyo hutoweza kurudi nyuma. Dunia itakutazama kama adui wa sheria. Utapoteza kila kitu. Utapoteza heshima, utapoteza hadhi na labda hata uhuru wako pia. Sasa je, uko tayari kwa hilo? Victor alinyamaza kwanza kwa muda, akimkazia macho baba yake. Baba, bora nipoteze kila kitu, lakini wewe usipoteze uhuru wako baba. Wewe ndio muhimili wa hii familia baba. Wakiua jina lako, wameua kila kitu kilichobaki kwa Mazanda. Mimi niko tayari kubeba mzigo huu, hata kama nitabaki peke yangu. Mazanda alitabasamu kwa huzuni, machozi yakimdondoka taratibu. Mwanangu, moyo wako ni wa kishujaa, lakini natamani ningekuokoa dhidi ya hili. Natamani ningekulinda dhidi ya dunia hii chafu.
Hapo Victor alisimama, aliweka mkono wake juu ya ule wa baba yake na kisha alisema kwa sauti ya kujiamini, "Baba, sitakubali ushindwe hata kama ikibidi nipambane na kila mtu. Nitafanya hivyo. Baba, mimi nitaona wewe ukitoka hapa gerezani, hata kama ni kwa njia isiyokuwa ya kawaida, lakini lazima nione unatoka hapa gerezani." Naam. Askari alipoashiria muda wa mazungumzo kuisha, Victor alisimama taratibu, alimtizama baba yake kwa macho ya ahadi na kisha akamwambia, "Baba, naondoka sasa, lakini usiwe na wasiwasi, mimi nitapambana kama mtoto wa kiume, na ukitoka hapa baba, utajua kwamba Victor hakukaa kimya. Mungu akulinde mwanangu, usipoteze nafsi yako kwa ajili yangu, na pia msalimie mama yako." Victor alitoka nje ya chumba hicho, moyo wake ukiwaka moto zaidi. Hasira na upendo wa baba yake vilikuwa vikimchanganya, vikimpa nguvu mpya za kuendelea na vita aliyoianzisha. Baada ya kutoka gerezani, kwa kuwa alikuwa na huzuni sana, aliamua kwenda kwenye moja ya hoteli za kifahari zilizokuwa jijini. Alipofika kwenye hoteli hiyo, tayari usiku wa saa 1 ulikuwa umeshaingia. Taa za hoteli hiyo ya kifahari zilimetameta na kuangaza sehemu ya Royal Class kana kwamba kulikuwa kuna sherehe kubwa. Aliketi kwenye kiti cha kifahari karibu kabisa na kona ya lounge, mkono mmoja ukiwa una glasi ya whisky na mwingine ukiwa umeegemea kiti akitazama bila msisimko. Mawazo ya gerezani, kauli za baba yake na shinikizo la kesi yake vilikuwa vinampiga kichwani kama vile nyundo. Alikuwa hajui tena kama alikuwepo kwenye dunia ya amani au kwenye ndoto mbaya isiyokuwa na mwisho. Alipoinua macho kuangalia upande wa mlango, moyo wake uliruka kwa kasi. Eliana aliingia, na si kawaida, alikuwa amevalia gauni la hariri refu la rangi ya emeradi lililoambatana na shingo ya lulu ndogo ndogo. Miguu yake ilionekana imepambwa na viatu virefu vya kisasa vilivyomfanya aonekane ni mrefu zaidi. Nywele zake zilikuwa zimetandikwa vizuri na kuteremka mabegani kama wimbi, na uso wake ulichanua kwa makeup isiyokuwa na dosari. Alikuwa kama malkia, na kwa sekunde chache Victor alibaki ameduaa, akiuliza nafsi yake kama kila alichokuwa anakiona ni kweli au ni pombe aliyokuwa amekunywa ndio iliyoleta taswira hiyo. Hivi huyu ni Eliana kweli huyu ama? Victor aliwaza kwa sauti ya ndani, akinyanyua glasi yake polepole. Mpigo ya moyo wake aliongezeka kwa ghafla, hisia za hasira na mshangao vikichanganyika. Eliana alipotazama upande alikokuwa amekaa Victor, macho yao yalikutana. Kwa sekunde chache hewa ilionekana kukata, lakini badala ya kujifanya hana habari, Eliana aliweka tabasamu dogo la majivuno usoni na kisha akageuza shingo kwa maringo na kuelekea moja kwa moja kwenye meza nyingine. Alichukua kiti karibu na jukwaa dogo lililokuwa lina mwanga wa dhahabu na kisha akatoa pale ishara kwa mhudumu. Victor alibaki akimtazama kwa macho yaliyowaka. Aliona jinsi kila mwanaume aliyekuwepo pale alivyogeuza shingo kumtazama Eliana, kana kwamba aliingia kuangusha mvuto wa kila mmoja. Lakini kilichomuuma zaidi ni pale alipomwona Eliana akimuita mwanaume mmoja aliyekuwa amevalia suti ya kifahari na kumpatia tabasamu la dharau. Tabasamu alilompa mara ya mwisho pale nyumbani miezi kadhaa iliyopita kabla hajamwacha na kwenda kwao. Victor alihisi damu inamchemka. Hakutaka kuona mke wake akijibebisha mbele ya mwanaume mwingine. Aliweka glasi mezani kwa nguvu, alisimama taratibu, alivuta pumzi ndefu Victor kana kwamba alikuwa anajiandaa kupanda jukwaani kuimba, na kisha alianza kutembea kuelekea meza aliyokuwa ameketi Eliana. Macho ya watu ilianza kumfuata, wakitambua kuna jambo linaelekea kutokea. Eliana alizungumza kwa sauti ya chini lakini yenye ukali, akisimama karibu na kiti chake. Eliana alinyanyua macho yake polepole akimtazama bila hata ya hofu. Victor, nilisahau kama hii ni sehemu yako binafsi, alisema kwa sauti tulivu Eliana, lakini yenye kejeli. Victor hakujibu, badala yake alinyosha mkono wake na kumshika Eliana kwa nguvu mkono wa kulia. Wanaume waliokuwa mezani walibaki wakishangaa, wengine wakicheka kwa chini chini kana kwamba wanafurahia drama inayoanza. Hebu simama, Victor alisema kwa sauti ya amri. Victor, hebu acha upuuzi wako.
Hivyo unadhani bado una mamlaka ya kuniambia nini nifanye? Eliana alijaribu kuondoa pale mkono wake, lakini Victor alikuwa amemshika kwa nguvu. Bila kujali macho ya watu waliokuwa wakitazama, Victor alimnyanyua kutoka kwenye kiti. Hatuwezi kuzungumza hapa, tutaongea mahali pengine, alisema huku akimvuta kuelekea upande wa vyumba binafsi vya hoteli. Eliana. Mwanaume aliyekuwa mezani naye alijaribu kusimama, lakini Eliana alitikisa kichwa na kumtazama kwa jicho la kuashiria asijihusishe na huu ugomvi. Hilo lilimpa Victor nguvu zaidi za kuendelea kumvuta mpaka alipofika kwenye korido ya nyuma. Walipoingia ndani ya chumba cha kifahari, Victor alifunga pale mlango kwa nguvu kana kwamba anataka kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayeweza kuingia. Eliana aliegemea pale ukutani akivuta pumzi kwa hasira. Hivi unadhani hii ndio njia ya kuzungumza na mimi? Aliuliza Eliana kwa sauti yenye ukali. Victor alitembea hatua mbili mbele, alimkazia macho na kisha akamwambia, hivi unadhani kwamba mimi nitakaa na kuangalia mke wangu akijidhalilisha mbele ya wanaume wengine? Sina maana yake. Eliana, mimi bado ni mume wako. He. Mume wangu? Hivi unajua maumivu yote nilionayo? Victor, uliniweka kwenye maumivu makubwa. Kesi zako, skendo zako, na sasa unataka nionekane kama vile sina hadhi eh? Nilikuja hapo kupumua tu, sio kujibu maswali yako. Alafu kwanza, si wewe ambaye umefungua mashtaka ya talaka mahakamani? Sasa kwa nini mimi bado unanizuia nisitafute mtu mwingine wa kuwa naye? Nisikilize Eliana. Sijali kama unanichukia, lakini usithubutu kunifanya niwe mjinga mbele ya watu. Umenifanya nionekane kama vile sina maana. Lakini Eliana, kumbuka, bado nina nguvu ya kukuonyesha kwamba mimi ndiye mume wako na nitaendelea kuwa hivyo mpaka pale talaka itakapotoka. Hivyo basi siwezi kukubali dharau yoyote ile kwa sasa kutoka kwako. Maneno hayo ya Victor, Eliana yeye alitulia tu, macho yake yalikosa maneno kwa muda mfupi. Lakini kisha akasema kwa sauti ndogo lakini yenye ukali. Victor, hatuwezi kuendelea hivi. Au ukubali kuondoa mashtaka dhidi yangu, au mimi nitahakikisha maisha yako yanabaki kuwa mateso milele. Unafurahisha sana wewe. Umtese nani kwa mfano? Nikutese wewe hapo? Kwani hapa mimi naongea na nani? Victor hakujibu hilo. Badala yake alichukua kitambaa kidogo kilichokuwa kiko juu ya meza na kisha alianza pale kufuta lipstick nyekundu iliyokuwa imekolea kwenye midomo ya Eliana. Hivi una matatizo gani Victor? Ndio nini sasa unachokifanya? Alifoka Eliana. Victor alimtazama na kisha akamwambia, kwa hiyo ndio kama kujiremba hivi kwa ajili ya wanaume wengine, sio maana yake? Eliana, usinifanye nikapandwa na wazimu. Sitajali wewe ni mtoto wa nani, na kama ukiendelea na huu na upuuzi wako, nitavunja hii miguu yako inayokupa kiburi ya kudhurura dhurura tu ovyo. Wewe ni mke wa mtu, unajiremba, unajipaka malipstiki mawanja hivi ili umpendezeshe nani? Yaani nani akuone? Victor, nikwambie tunakuomba ukome. Tena ukome ukomae. Unafuta lipstick yangu kwa nini? Imekukosea nini mpaka uifute? Alafu wewe ni nani mpaka unipangie mimi maisha? Mimi ni mume wako bado. Talaka bado haijatoka, kwa hiyo mimi bado ni mume wako. Yaani unajiremba kwa hawara zako tena mbele yangu. Hivi wewe una akili wewe mwanamke? Siwezi kuruhusu hii tabia. Hata kama nitakupatia talaka, kaa ukijua kabisa sitamalizana na wewe kwa sababu tu wewe bado una mtoto wangu. Siwezi nikakubali kuona mtoto wangu anakuwa na mama anayetumika tumika hovyo kwa wanaume. Naam, kauli hiyo ilimkera sana Eliana. Aliachia kibao chepesi ambacho kilitua shavuni mwa Victor na kisha akamwambia, sikiliza Victor, unapata wapi nguvu ya kunitusi namna hiyo? Toka lini mimi nikawa na wanaume hovyo? Hivi kati yangu mimi na wewe ni nani ana wanawake hovyo? Umesahau tabia zako usivyokuwa na haya wala aibu. Sasa hivi unataka kumla mpaka pacha wangu. Sijui ni mtu wa namna gani Victor. Hivi huoni hata aibu? Huna hofu ya Mungu hata kidogo Victor? Kwa nini unakuwa na tabia za kishetani namna hii? Oneni huyu. Kwa sababu nimesema ukweli, sasa unanigeuzia kibao, sio maana yake?
Ni kweli nilikuwa sijatulia, lakini hiyo ilikuwa ni zamani, sio sasa hivi. Alafu kuhusu ndugu yako sina mahusiano naye, na hata kama nikiwa naye, wewe na kuhusu nini? Kwanza hutaki kukubali kama Eliora ni pacha wako. Sasa wewe kinachokuuma ni kitu gani? Wala hakuna kinachoniuma, isipokuwa tunajuta ni kwa nini niliolewa na kiumbe kama wewe Victor. Hunishindi mimi Eliana. Hunishindi mimi Eliana. Hata mimi najuta sana, nisijui kwa nini nilikuwa wewe wakati nafsi yangu ilikuwa haikutaki kabisa kabisa. Hapo Eliana hakuongeza neno, badala yake alitaka kuchukua kadi ya kufungulia mlango ili aweze kutoka mule chumbani, lakini Victor alimzuia. Wewe, hebu subiri. Hutoki humu ndani. Una maana gani kwamba sitoki? Kwani mimi nilikufuata wewe hapa? Haijalishi Eliana. Haijalishi ulimfuata nani. Yaani unataka nikuache urudi kule counter ukaonane na ule fala wako, sio maana yake? Hivi Victor, wewe una kichaa? Sio? Sikia, kama kuna fala basi huyo fala ni wewe. Nipe kadi niondoke. Uendi kokote Eliana. Kama issue ni vinywaji, subiri na agiza, lakini huendi kokote leo. Victor, huu unaofanya sasa ni unyanyasaji. Hii ni mara ya pili sasa unaniteka. Mwanzo uliniteka na boti, sasa hivi hutaki niondoke. Kwa nini unafanya yote haya? Sababu iko wazi mbona Eliana. We bado ni mke wangu. Kama kula raha utakula na mimi. Siwezi kukubali kudhalilishwa hata kidogo. Yaani uanze kuwa na wanaume wengine hali ya kuwa we bado ni mke wangu. Mbona ulikuwa na wanawake wengine hali ya kuwa ulikuwa umenioa mimi tayari, na tena ukaenda mbali zaidi na mtoto wa nje ya ndoa ukaniletea? Au unadhani kwamba nimesahau? Nimeshasema hayo ilikuwa ni maisha yangu ya nyuma na sio sasa hivi. Huna lolote Victor. Hujabadilika kwa lolote Victor. Yaani namuonea sana huruma huyo Eliora. Kakuamini bila kujua wewe ni nani. Anaenda tu kutumika kimwili. Alafu nimekwambia hiyo mada iishe. Ah, imekugusa penyewe sio eh? Sasa kama unataka iishe hii mada, niache niondoke zangu Victor. Sina sababu ya kuendelea kubaki kukaa hapa. Alisema kwa sauti ya ukali. Victor alishikilia ile kadi ya kuskani mlango kwa nguvu, macho yake yakimkazia kwa msisitizo Eliana. Hutoki humu ndani mpaka nitakapo mimi, yani mpaka mimi nitakapoamua wewe utoke ndipo utatoka, lakini hivi hivi hutoki humu ndani. Victor. Eliana alipaza sauti akijaribu kuipora kadi kwa nguvu. Purukushani hiyo iliwafanya wasogeleane kwa ukaribu zaidi. Miili yao iligusana na ghafla wote wakaanguka kwenye kitanda cha kifahari kilichokuwa kipo katikati ya chumba. Hasira zilizokuwa zimemjaa Eliana ghafla ziliyeyuka, zikabaki na mchanganyiko wa huzuni na shauku ya muda mrefu. Eliana alijikuta akishika shati la Victor, si kwa nguvu ya kumpinga tena, bali kana kwamba anatafuta msaada. Victor, aliita kwa sauti ya chini na sasa machozi yakimjaa. Victor alimwangalia machoni na kisha akambusu taratibu. Busu hilo lilianza kwa upole lakini likawa refu zaidi, likibeba hisia, hisia zote walizokuwa wamezificha. Mikono ya Victor ilikuwa imezunguka kiuno cha Eliana, akimvuta karibu zaidi. Kadiri muda ulivyozidi kupita, Eliana aliacha upinzani wake na alijikuta akimkumbatia Victor kwa nguvu. Hasira zake zote zilipotea, akabaki na hamu ya kumhisi mume wake tena. Walipeana mapenzi kwa shauku, kama vile wanandoa waliokuwa wamepoteana kwa muda mrefu. Victor hakuwa na papara, kila alichokifanya kilikuwa kina utulivu. Alimfanya Eliana ajisikie salama na kuthaminiwa. Aliubeba mwili wake kwa umakini, akipapasa kwa ustadi. Kila sehemu aliyogusa ilimfanya Eliana kutoa pumzi ndefu za kutosheka. Kwa muda mrefu walipotelea kwenye ulimwengu wao bila kujali kama kulikuwa kuna kesi, siasa au bifu la kifamilia. Eliana alijikuta akimsogelea zaidi Victor, akimkubalia kwa kila hatua. Kila busu, kila mgusano ulikuwa ni kama tiba majeraha yao ya moyo. Hewa ya chumba ilikuwa ni ya utulivu, haikuwa tena ya ugomvi. Eliana alijigeuza kumtazama Victor, uso wake ukiwa na tabasamu dogo la amani. Victor alimpapasa nywele na kisha akamnong'oneza. Eliana, najua tumepigana sana, lakini natumai kwamba bado unanipenda.
Eliana alifumba macho akihisi machozi madogo yakimtiririka mashavuni. Victor, labda hatuwezi kubadilisha yaliyopita, lakini kwa sasa Victor, sitaki tuwe mbali. Taratibu Victor aliendelea mautundu. Eliana naye hakupinga. Walijikuta wakiingia kwenye ulimwengu mwingine kabisa wa dunia ya mwili mmoja. Hakika wawili hawa walikuwa na mguso wa ndani kabisa, ule mguso ambao hata iweje sio rahisi kuutenganisha. Kila sekunde, kila dakika, mahaba yalikolea mioyoni mwao. Walibaki wameshikamana, wakiwa wako kimya, wakisikiliza pumzi zao na midundo ya mioyo yao. Hasira, hofu na majeraha yalibaki tu nje ya chumba, na usiku huo uliwapa nafasi ya kuanza upya kabisa. Kulipokucha, Eliana aliamka taratibu, jua la asubuhi likiwa limepenya kupitia pazia ndefu za chumba kile cha kifahari. Mwili wake ulikuwa ni mzito, bado ukihisi uchovu wa usiku wa jana. Alivuta pumzi ndefu, kumbukumbu za mapenzi ya usiku wa jana zilimjia ghafla. Alinyoosha mkono wake upande wa pili wa kitanda, akitarajia kumgusa Victor, lakini kitanda kilikuwa kiko tupu na bado kulikuwa kuna baridi. Hii ilimfanya akae kitako na kutazama chumba kizima huku moyo wake ukipiga haraka mno. Victor alikuwa ameondoka mapema bila hata kumwaga. Mara simu yake ilianza kuita kwa nguvu. Alipoiangalia, alishtuka kuona jina lililoandikwa Mheshimiwa Rais. Aliweka pumzi yake sawa, akainua simu yake na kisha akapokea. Eliana. Sauti ya babake ilisikika kwa ukali sana, na hata kabla hajajibu kitu, Rais aliendelea kwa kusema, hivi unajua kweli unachokifanya? Jana tu tumepokea taarifa ya Victor kufungua madai ya talaka dhidi yako. Alafu ulivyokuwa mjinga wa kufikiria, bado unakwenda kulala naye hotelini. Unathubutuje kufanya kitu kama hiki binti yangu? Mbona unafanya mambo kama vile wewe sio msomi? Ina maana huoni kama huyo mjinga anacheza na hisia zako kwa lengo la kukuumiza tu? Baba, Victor bado ni mume wangu na ni baba wa watoto wangu. Siwezi kumchukulia kama adui. Siwezi. Siwezi. Huwezi? Eti siwezi? Huyo mtu amedhalilisha heshima ya familia yetu hadharani kabisa. Amekuweka kwenye kesi za kifedha na za ukandamizaji, na bado wewe unaona kwamba ni busara kwenda kulala naye. Eliana, hivi unaelewa wewe ni nani? Wewe ni binti wa rais wa hii nchi. Maamuzi yako yanaathiri kila mtu. Kwa nini unakubali kuwa dhaifu namna hii? Hapo Eliana alishika kichwa akijaribu kutafuta maneno. Baba, Victor alinieleza kila kitu jana usiku. Alisema bado ananipenda, bado anahisi sisi tunaweza kurekebisha ndoa yetu. Nilihisi kama tumepata nafasi mpya, na kiukweli tulikuwa na usiku mzuri sana wa maelewano jana baba. Kila kitu kimeisha. Ondoa shaka kuhusu hayo mashtaka, kwani atayafuta yeye mwenyewe. Rais alicheka kwa hasira na sio kwa furaha tena. Nafasi mpya? Nafasi gani unaizungumzia Eliana? Huu ni mchezo wa kisaikolojia binti yangu. Sijui ni kwa nini wewe hili hulioni. Anakutumia wewe kama ngazi ya kujiosha machoni pa wananchi. Anafahamu akikushawishi utanishawishi na mimi. Na mimi nitavunja kesi inayomkandamiza baba yake. Anakutumia tu huyo Victor. Hebu amka basi binti yangu. Kwa nini wewe hili hulioni? Maneno hayo yalimuuma sana Eliana. Hapana baba. Hapana baba, Victor sio mtu wa aina hiyo. Na hata kama amekosea, bado ni familia. Hatupaswi kuweza kumgeuzia mgongo. Hatupaswi kumwacha apambane peke yake. Eliana, nisikiliza vizuri. Victor amechagua yeye mwenyewe kuwa upande wa adui zako.
Ameamua kushirikiana na Eliora, mtu ambaye anataka kuua heshima ya mama yako na kutuangusha kisiasa. Mtu kama huyu hapaswi kukaribishwa tena kwenye familia hii. Ninakutaka uachane naye mara moja. Hiyo talaka ikamilike haraka iwezekanavyo. Sitaki tena kumwona karibu na Ikulu wala karibu na familia yangu.
Baba, unanilazimisha nimwache baba watoto wangu? Unaona kama hiyo sio adhabu kubwa kwangu, eh? Sio maana yake baba?
Ni adhabu kwa maamuzi yako yasiyokuwa na hekima. Bora upoteze ndoa kuliko kupoteza kila kitu, heshima yako, hadhi yako na heshima ya nchi hii. Mimi sijaribu kukutesa Eliana, najitahidi kukuokoa kabla hujaharibikiwa kabisa.
Eliana alinyamaza kwanza kwa muda, machozi yalianza kumtoka bila hata ya kujali. Baba, unataka nikae kimya? Niangalie kila mtu akimshambulia mume wangu na familia yake bila kufanya chochote? Baba, hivyo nafikiri kwamba moyo wa mwanamke unavumilia kuona baba wa mtoto wake akiozea gerezani?
Kwa hiyo na moyo wa baba unaweza kuvumilia kuona binti yake akiharibiwa maisha na mtu ambaye hana heshima kwa familia? Eliana, mimi nimeishi maisha ya siasa. Najua hila za watu. Hii sio hadithi ya mapenzi tena, ni vita ya nguvu na heshima. Na ikiwa hutajiweka upande sahihi, utaumia.
Hapo Eliana alibaki kimya, akipumua kwa nguvu, akitafuta nguvu za kuzungumza, na hatimaye akasema kwa sauti ndogo lakini yenye uthabiti. Baba, sikatai kwamba wewe ni rais. Sikatai kwamba unanijali. Lakini Victor ni mume wangu na nilimchagua kwa moyo wangu wote. Siwezi kuacha kupigania ndoa yangu kwa sababu ya hofu ya kisiasa. Kama tutavunjika, tutavunjika kwa sababu tulishindwa sisi wawili, sio kwa sababu ya amri kutoka Ikulu. Naam, upande wa pili wa simu kulikuwa kimya kwa muda mfupi, na kisha rais akasema kwa sauti yenye ubaridi,
Eliana, nimekupa nafasi ya kuchagua upande wako. Chagua busara, la sivyo hatima yako itakuwa mikononi mwako wewe mwenyewe, na sitakuokoa tena.
Hapo simu ilikatwa. Eliana alishikilia simu mkononi mwake bado akiwa amekaa kitandani, macho yake akitazama mbele bila hata ya kupepesa. Moyo wake Eliana, lo, ulikuwa unamwenda mbio vibaya mno. Moyo wake Eliana ulikuwa unamwenda mbio, mchanganyiko wa hasira, hofu na maumivu ya moyoni. Alinyanyuka taratibu, alienda mbele ya kioo, akajitazama. Ninapaswa kuchagua. Lakini je, moyo wangu utavumilia kuchagua dhidi ya Victor? Machozi yaliendelea kumtiririka taratibu, huku ndani ya nafsi yake vita kubwa ikiendelea. Upendo wake kwa Victor dhidi ya heshima na hofu ya baba yake. Akiwa bado na mawazo mazito Eliana kutoka kwenye mazungumzo yake na baba yake, ghafla milio ya ving'ora vya polisi ilianza kusikika kwa mbali, ikikaribia alipo yeye. Zilikuwa ni kelele za aina ya kipekee, zile kelele zinazotisha na kuamsha wasiwasi hata kwa mtu shupavu. Alipiga hatua mbili tatu kuelekea dirishani na kuvuta pazia. Mara macho yake yalishtushwa na kile alichokuwa amekiona. Barabara iliyokuwa mbele ya hoteli ilikuwa imejaa umati mkubwa wa watu waliokuwa na mabango, wengine wakipiga kelele, wengine wakipuliza vuvuzela na kupiga makofi. Mabango yalikuwa na maneno makali kwamba tunataka haki kwa Eva Madinda. Mapacha hawangelitenganishwa kama sio wewe. Mke wa rais atupiliwe mbali, hatutanyamaza. He! Eliana alihisi tumbo lake likitetemeka. Haikuwa mara ya kwanza kuona maandamano, lakini haya yalikuwa ni ya utofauti. Ilikuwa ni kama taifa lote limeamka ghafla yani. Kulikuwa kuna mshikamano wa ajabu, sauti za hasira na uchungu zilipazwa kwa pamoja. Ving'ora vya polisi viliongezeka, magari ya FFU yalifika kwa kasi, polisi wakiwa na ngao pamoja na silaha, wakijipanga ili kuzuia ule umati usiendelee na maandamano hayo. Lakini umati haukutawanyika. Waliendelea kupiga kelele, wengine wakirusha karatasi hewani, wengine wakipiga picha na simu. Mitandao ya kijamii ilifurika video na taarifa za tukio hilo. Eliana alihisi kama mikono yake inamtetemeka.
Alikaa kitandani kwa sekunde chache, moyo wake ukidunda kwa hofu. Mungu wangu, ikiwa hii hali itaendelea, mama ataangamia kisiasa na kijamii. Alijiambia kimoyomoyo. Hasira za wananchi zilionekana kuwa hazina mipaka, na sasa mke wa rais alikuwa katikati ya jicho la dhoruba. Haraka haraka Eliana alichukua mkoba wake na kuanza kuvaa nguo. Alihisi kama kila sekunde aliyokuwa amekaa pale hotelini ilikuwa ni hatari kwake na familia yake. Alijua kuwa kama waandishi wa habari wangemwona humo, wangeanza kueneza tetesi ya kwamba amejificha wakati taifa likitikisika. Akiwa anavuta zipu ya gauni lake, machozi yalianza kumtiririka bila hata ya kugundua. Alijua mara akifika Ikulu atamkuta mama yake mlezi akiwa amevunjika moyo. Labda kwa mara ya kwanza katika maisha yake, heshima ya familia rais ilikuwa imewekwa kwenye mizani ya watu. Alipokuwa akielekea mlangoni, simu yake ilianza kulia tena, na alipotazama aliona mpigaji ni msaidizi wake Grace. Eliana, uko salama? Sauti ya Grace ilisikika ikitetemeka. Nje kumekuwa kuna vurugu kubwa. Watu wanashinikiza mke wa rais achukuliwe hatua. Ikulu inaingiliwa na simu za kila upande. Hata wabunge wameanza kuongea bungeni juu ya hili swala. Eliana alisukuma mlango kwa nguvu akitoka kwenye hiki chumba, akasema, niko salama Grace. Natoka sasa hivi, lazima nizuie hawa watu. Hey, wewe utawezaje Eliana? Usijaribu, hao watu wana hasira sana, pengine wanaweza kukudhuru. Sitojali hilo Grace. Kitu cha muhimu hapa ni serikali babangu pamoja na usalama wa mamangu. Lakini Eliana, huwezi ku... Kabla hata Grace hajamalizia alichotaka kukisema, Eliana alikata simu huku akitembea kwa haraka kupitia korido za hoteli. Kila mtu aliyekuwa mule alianza kumtazama, baadhi wakinongonezana wao kwa wao kana kwamba walimtambua. Alipita haraka akihisi miguu yake ni mizito, lakini moyo wake ulimpeleka mbele kwa nguvu ya ajabu. Alipofika kwenye parking, aliona umati ukizidi kuongezeka, polisi wakijaribu kuwazuia wasisonge mbele zaidi. Baadhi ya hao waandamanaji walipiga kelele mara tu walipomwona Eliana, wengine wakipiga picha na video. Eliana badala ya kuogopa kuvamiwa, alijikuta akivutwa na moyo wake. Hii ilikuwa ni fursa ya kusimama na kuzungumza, si kwa niaba ya familia yake tu, bali kwa niaba ya taifa. Eliana alivuta pumzi ndefu, aliingia katikati ya barabara kuu, akaweka mikono juu akiwataka watu watulie. Kwa mshangao, kila mmoja kwenye ule umati ulinyamaza taratibu. Vuvuzela zikakoma na kelele za matusi zikawa kimya. Hapo ndipo nguvu ya heshima ilianza kujitokeza, kwa sababu si kila siku waliona binti wa rais akisimama mbele yao bila ulinzi mkubwa, akiwakabili ana kwa ana. Eliana! Sauti za watu wachache zilianza kumwita, kamera zikianza kung'aa upande wake. Watu walianza kusogea karibu, wakitaka kusikia hiko anachotaka kukisema. Eliana alijua huu ulikuwa wakati wake sasa. Alinyanyua mikono yake akasema kwa sauti yenye nguvu, Watanzania wenzangu, leo nimesimama mbele yenu kama binti wa taifa, sio tu kama binti wa rais. Nimesikia kilio chenu, nimesikia uchungu wenu, na niko hapa kwa sababu sitaki damu ya raia imwagike kwa sababu ya uamuzi wa mtu mmoja, hata kama mtu huyo ni mamangu mlezi. Hapo umati ulianza kugongesha mikono yao hewani, wengine wakishangaa ujasiri wa huyu binti. Eliana aliendelea akitembea mbele nyuma kama vile kiongozi wa maandamano ya kitaalamu. Lakini nawauliza, je, maandamano haya yatawasaidia? Je, kubomoa mali, kupiga kelele mitaani, kutupiana mawe kutaleta haki ambayo nyinyi mnaitaka? Jibu ni hapana. Maandamano bila mazungumzo ni adui wa maendeleo ya taifa letu. Leo mmeacha kazi zenu, mmeacha familia zenu, mmeacha vibarua vyenu. Nchi hii inahitaji kila mmoja wenu kuwa sehemu ya kutengeneza kesho iliyo bora, lakini badala yake mmeamua kufunga barabara. Je, hii ndo njia bora ya kuleta mabadiliko? Hapo watu walikaa kimya wakimsikiliza kwa umakini. Baadhi walikuwa bado wameshika mabango yao juu, lakini macho yao yalikuwa yapo kwa Eliana. Hata polisi walisita kidogo, wakiacha mabomu ya machozi mikononi mwao, wakijiuliza kama kweli msichana huyu anaweza kutuliza ghasia bila nguvu.
Eliana aliendelea kwa sauti ya uthabiti zaidi. Nimefanikiwa kumchunguza baba mkwe wangu, waziri mashuhuri ambaye wengi mlimwogopa, na nilifichua uovu wake kwa taifa hili. Nilipambana bila hofu wala upendeleo na akawajibishwa kisheria. Hivyo kama mamangu mlezi amehusika katika kadhia ya kunitenganisha mimi na Eliora au kumharibia maisha mama Eva Madinda, basi naamini kwa dhati sheria haitamwacha. Nitasimama mstari wa mbele kuhakikisha ukweli unajulikana na haki inatendeka. Hapo kelele za shangwe zilianza kupanda, wengine wakipiga makofi. Watu waliokuwa wakipiga kelele za matusi muda mfupi uliopita sasa walionekana kukubaliana na maneno ya Eliana. Alinyanyua mkono wake juu Eliana na kisha akasema, lakini sio kwa ghasia, sio kwa maandamano ya kuharibu mali. Tunataka taifa letu lisimame imara. Kila mmoja wenu ana wajibu wa kuilinda amani. Wacha tugawanye majukumu. Mimi nitabeba huu mzigo, nitafuatilia mpaka mwisho, lakini naomba nyinyi mrudi makazini, mrudi kwenye familia zenu. Taifa letu linatuhitaji. Umati ulianza kutulia zaidi, baadhi walianza kushusha mabango yao. Mwanamke mmoja aliyevalia kitenge alisogea mbele zaidi na kisha akasema kwa sauti, kama kweli utasimama na sisi, tutakuamini ewe binti wa rais. Wengine walianza kupiga makofi ya polepole, taratibu yakawa makubwa hadi yakawa kelele za shangwe. Polisi wakapumua kwa ahueni. Hatua kwa hatua waandamanaji hao walianza kutawanyika, wengine wakimchekea Eliana, wengine wakimpa ishara ya dole gumba. Kamera za waandishi wa habari zilianza kurusha matangazo ya moja kwa moja zikisema, binti wa rais azima maandamano makubwa kwa hotuba ya kihistoria. Eliana alibaki pale katikati ya barabara akipumua kwa nguvu, akihisi jasho likimtiririka mgongoni, lakini moyo wake ukiwa na faraja. Kwa mara ya kwanza alihisi nguvu ya kuwa kiongozi wa kweli, sio tu kwa sababu ya jina la familia yake, bali ni kwa sababu watu walimsikiliza, waliamini maneno yake. Alipoingia kwenye gari lake tayari kurudi Ikulu, simu yake ilianza kuita, na alipoitazama aliona mpigaji ni mwanasheria wa familia ya rais. Haraka sana alipokea ili kujua mwanasheria huyo anataka kumwambia nini. Halo. Kuna nini tena? Madam, kuna tatizo. Nimepokea wito kutoka mahakamani. Wanataka ufike mahakamani leo mchana kusikiliza kesi ya madai ya talaka dhidi ya mume wako Victor. Ikiwa hutofika, kesi itaendelea kusikilizwa maelezo ya upande mmoja, upande wa mlalamikaji. Kauli hiyo ilimshtua sana Eliana. Kwa namna alivyofurahia penzi jana usiku na Victor, hakutegemea kama anaweza kuitwa tena mahakamani eti kwenda kusikiliza kesi. Kwake aliamini kuwa kulala na Victor kila kitu kitakuwa kimeisha, na kwamba kumbato lao la ule usiku wa jana litamfanya Victor afutilie mbali mashtaka yake. Lakini haikuwa hivyo. Eliana moyo wake ulidunda kwa kasi. Pale pale aliamua kukata ile simu ya wakili na kisha akampigia Victor. Eh bwana, sio wewe tu unayeshangaa, hata mimi pia nashangaa. Inakuwaje tena wakati hawa walilala pamoja jana usiku na wakakubaliana kwamba wanayemaliza? Sasa inakuwaje tena? Jamani, talaka itatoka, talaka itoki. Mimi naye hatujui. Hebu tukutane katika sehemu ya mwisho. Mzigo wa Sweet Love itakuwa ni sehemu ya 37. Mimi naitwa Ankojay, mzigo mtamu kutoka kwake Saidi Jayala. Mpaka sasa niseme asante na kwa heri. Tukutane katika sehemu ya mwisho kujua Eliana na Victor mwisho wao utakuwaje. Talaka itatoka au wataendelea kuwa pamoja? Bye bye kwa sasa.